Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya BURNA BOY, ambapo tunafahamu kabisa kwamba mtu wa karibu sana wa BURNA BOY hapa Bongo ni Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana ni kwamba ameamua kuonyesha tena support kwa BURNA BOY kutokana na vitu vikubwa ambavyo amekuwa akivifanya. Hapa nataka nizungumzie vitu ambavyo vinajionyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba BURNA BOY ni moja kati ya wasanii hapa Afrika sasa hivi ni msanii namba moja kwenye swala zima la mafanikio, popularity na vitu vingine kama hivyo. So hii ni kutokana na rekodi ambazo BURNA BOY amezifanya. Amefanya mambo mawili makubwa recently, yani hivi karibuni tu ni kwamba BURNA BOY amefanya vitu viwili vikubwa. Kwanza kabisa ni kwamba BURNA BOY ameweka rekodi hii hapa ambayo ni rekodi mpya kabisa. Kwa mfano kuna social network ambayo imeposti kuhusiana na kitu hiki kupitia ukurasa wa Twitter. Wameandika kwamba hii hapa inaitwa Bloomberg Markets ambao wameposti kuhusiana na mauzo ya show ya BURNA BOY huko nje, ambapo ni kwamba BURNA BOY wameandika kwamba BURNA BOY's April show at Madison Square Garden grossed about 1.6 million in ticket sales. Hizo ni dola. Yani ni kwamba mauzo ya tiketi za BURNA BOY katika show ambayo ameifanya hii hivi karibuni tu kule Madison Square Garden ni kwamba ameuza tiketi zenye thamani ya shilingi milioni 1.6, almost milioni 2 za Kitanzania, ambayo ni sawasawa na bilioni almost milioni 2 dola za Kimarekani, ambazo sawa na takriban bilioni 4 za Kitanzania. Hayo ni mauzo ya siku moja tu ya mtu mzima BURNA BOY huko Madison Square Garden huko Marekani. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba hakika BURNA BOY amekuja na habari nyingine na hilo linathibitishwa kwenye hilo amethibitisha mwenyewe. Hii ni baada ya Bloomberg Market ambao wameitaja kuwa show aliyoifanya jijini New York Marekani huko mwezi Aprili mwaka huu hapa katika ukumbi wa Madison Square Garden unaoingiza takriban watu 20,789 ni kwamba aliingiza zaidi ya shilingi bilioni 3.7 za Kitanzania kupitia mauzo ya tiketi ambayo ni sawasawa na dola za Kimarekani milioni 1.6. Yani dola milioni 1.6 ni sawasawa na bilioni 3.7 za Kitanzania. Hayo ni mauzo ya siku moja tu, hiyo ni show moja tu ya BURNA BOY. Sasa pia vile vile ni kwamba BURNA BOY ambaye anafahamika pia kwa jina lingine kama vile African Giant aliweka rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka Nigeria na Afrika kwa ujumla kuuza tiketi zote, yani sold out za show hiyo aliyoifanya huko Marekani, ambayo aliipa jina la One Night in Space, ambapo aliungana na wanamuziki wengine duniani waliowahi kufanya hivyo kupitia ukumbi huo kama vile Michael Jackson, Elvis Presley, bila kusahau The Beatles, moja kati ya legend group duniani ambayo imeshawahi kutokea. Michael Jackson nadhani tunamfahamu, Elvis Presley ni watu ambao ni ma legend. Kama unafuatilia vizuri mziki basi utakuwa unamjua Elvis Presley, utakuwa unamjua Michael Jackson, utakuwa unawajua The Beatles. Bwana, hawa ni watu ambao The Beatles bwana wakishuka airport ni kelele tupu. Nimeshafuatilia story ya The Beatles, the same thing applies pia Elvis Presley, lakini kwa upande wa Michael Jackson nadhani kila mtu anafahamu balaa la Michael Jackson. Lakini pia vile vile kuna Adele, Rihanna, Jay-Z, Justin Bieber na Mariah Carey. Yani hao ndio wasanii ambao pia wameshawahi kufanya au kuuza tiketi zote za ukumbi huo wa Madison Square Garden kule New York Marekani. Sasa katika hiyo listi ya wasanii hao BURNA BOY pia ni mmoja wapo. Just imagine kwamba msanii kutoka Afrika anakuwa katika listi ya kihistoria pamoja na wasanii hao ambao wameshawahi kufanya balaa katika ukumbi huo wa Madison Square Garden kule New York Marekani. Yani kitu ambacho ninachomaanisha hapa ni kwamba ukiwataja wasanii ambao wameuza tiketi zote katika ukumbi huu wa Madison Square Garden kule New York Marekani, basi ukiwataja wasanii kama vile Jay-Z, Justin Bieber, Mariah Carey, Adele, Rihanna, The Beatles, Elvis Presley na Michael Jackson, basi BURNA BOY naye pia unamtaja humo ndani. Umeona hilo balaa eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko, kilichotokea huko Marekani, na kama nilivyosema kwamba BURNA BOY ameperform kwa muda wa masaa 3 katika hiyo show. Sasa ukiachana hilo ni kwamba kuna issue nyingine ambayo imetokea ambapo yeye mwenyewe pia BURNA BOY amepost amesema kwamba why not why, afu akaandika pale because I can. Nyuma kulikuwa kuna ukumbi wa mpira.
Yani ule uwanja, sorry, kuna uwanja wa mpira bwana, alafu inaonyesha kabisa kwamba BURNA Boy bwana anataka kufanya show pale, kitu ambacho Harmonize naye pia amejitokeza kwa ajili ya kumpa support au kumpongeza BURNA Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story ni kwamba Harmonize bwana ameposti picha ya BURNA Boy akiwa katika, ameposti hiyo post, amerepost ile post ambayo ameiweka BURNA Boy. Alafu hii ni habari ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba dhahiri ni kama vile Harmonize alikuwa na show love kwa BURNA Boy, ambapo Harmonize amempa saluti msanii kutoka Nigeria BURNA Boy baada ya kutangaza kuwa anaenda kujaza arena kwenye show yake ya tarehe 17 Disemba huko nchini Marekani, ambayo ndio hiyo show ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Ni kwamba katika maandalizi ni kwamba hata Harmonize pia alikuwa anafahamu kitu ambacho BURNA Boy anaenda kukifanya. So unadhani hapa Bongo msanii gani anaweza kujaza uwanja kama huo tena nchi za watu kama vile Marekani? Tukumbuke tu kwamba siku chache zilizopita Zuchu alienda kule Atlanta, sorry, Zuchu alienda Marekani lakini haikuwa Atlanta, ile ilikuwa ni kule maeneo ya Texas, Houston Texas, ambapo show ya Zuchu haikwenda vizuri, watu waliohudhuria walikuwa ni wachache kiasi kwamba Zuchu akalia. Sasa BURNA Boy anazidi kufanya mabalaa. Page nyingine hapa wamepost, wamesema kwamba Harmonize amempigia saluti BURNA Boy kwa kujaza uwanja wa mpira huko Marekani. Harmonize amempigia saluti mwanamuziki na rafiki yake BURNA Boy baada ya kutangaza kwamba anakwenda kujaza uwanja wa mpira wa miguu huko Uingereza. Hii ni Uingereza sa this time around. Nimeshazungumzia issue ya New York Marekani, lakini this time around ni London Stadium huko Uingereza. Hili ni balaa lingine kwenye show ambayo ataifanya tarehe 17 Disemba. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Inaonekana kwamba Konde Boy Harmonize na yeye pia anatamani sana kufanya kama vitu ambavyo anavyovifanya. Hayo ndiyo yaliyojiri. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @DramaTVOnline. Mimi naitwa Pablo Montana. Yani kitu ambacho ninachomaanisha hapa ni kwamba ukiwataja wasanii ambao wameuza tiketi zote katika ukumbi huu wa Madison Square Garden kule New York Marekani, basi ukiwataja wasanii kama vile Jay-Z, Justin Bieber, Mariah Carey, Adele, Rihanna, The Beatles, Elvis Presley na Michael Jackson, basi BURNA Boy naye pia unamtaja humo ndani. Umeona hilo balaa eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko, kilichotokea huko Marekani, na kama nilivyosema kwamba BURNA Boy ameperform kwa muda wa masaa 3 katika hiyo show. Sasa ukiachana hilo ni kwamba kuna issue nyingine ambayo imetokea ambapo yeye mwenyewe pia BURNA Boy amepost amesema kwamba why not why, afu akaandika pale because I can. Nyuma kulikuwa kuna ukumbi wa mpira yani ule uwanja, sorry, kuna uwanja wa mpira bwana, alafu inaonyesha kabisa kwamba BURNA Boy bwana anataka kufanya show pale, kitu ambacho Harmonize naye pia amejitokeza kwa ajili ya kumpa support au kumpongeza BURNA Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story ni kwamba Harmonize bwana ameposti picha ya BURNA Boy akiwa katika, ameposti hiyo post, amerepost ile post ambayo ameiweka BURNA Boy. Alafu hii ni habari ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba dhahiri ni